Kujua kwa mwewe hawezi fika.
Yep, mzuka sana shabiki bigi, yani inabidi sometimes moyo utulie, maanake moyo unapenda vitu vingi, alafu moyo siku zote hautosheki.
Ai, lover, lover.
Ama vipi? Mimi naitwa Kika Mapenza, this is Bahari FM 9.4 Mombasa na viunga vyake 106.0 Malindi na viunga vyake. Ehe, manze bana. Da, yani sometimes manake issue ambazo kwa natuambia Chara hapa inabidi moyo utulie, manake vitu haviishi, yani issue zipo kibao sana. Ama vipi? Furaha, furaha, furaha.
Ndio sasa.
Yeah, inabidi sometimes mtu atulize roho, si ndio?
Yeah.
Manake vitu haviishi.
Aviishi.
Yup, manze, yup, so tuko na Furaha Chara hapa ndani hivi, we having a very important conversation ambao inahusiana na washikaji ambao wako pale ghetto ama mtaani pale vijiweni ambao kwamba wanatamani sana kutoka.
Yeah.
Tukazungumza kwamba maisha mtaani, maanake tukizungumza maisha ya ghetto basically tunazungumza maisha ya mtaani. Yep, so issue za mtaani zinatuhusu sisi sote na tulikuwa tunazungumza kwamba issue za early pregnancies ni very critical, zipo kweli kabisa pale mtaani.
Yeah. Yeah. Zipo. Yeah.
Vipi, ushapatana na watu kama hao pale ghetto ambao kwamba maybe wamepata mimba kwa bado ni wadogo?
Yeah. Mi ni mmoja wao.
Oh. Oh, for real? Uko na mtoi?
Yeah, for real. Yeah, niko na mtoi.
Oh, mbona ukai?
Niko na mtoi wa 5 years.
Oh, miaka 5.
Yeah. Yeah, miaka 5.
Damn. We have hapa tuko na beshe zetu hapa ndani. Nikuulize baby girl, miaka 5 iliyopita ulikuwa wapi?
Miaka 5 ilikuwa kidato cha 4.
Ulikuwa form 4?
Nilikuwa form 4.
Miaka 5 iliyopita. Ben? So Furaha anaweza kuwa auntie yenu, si ndio? So basically mi uncle yenu, Furaha ni auntie yenu.
Yeah, naweza kuwa auntie yao.
So respect. Yep, so miaka 5 iliyopita ukajifungua.
Yeah, nikajifungua.
So how was all this experience ya kukua I mean an early mother ama whatever?
Yeah, for me naweza sema first ilikuwa, yeah, kuna hiyo happiness hukuja nayo na pia kuna challenges zenye hukuja nazo. Juu unapata msee maybe akishasikia that Furaha ashazaa, anaona that huyo ameisha tu hivyo, hakuna kitu atajisaidia nayo in life.
Wow.
Juu unapata wase wengi huku nje wana judge mothers, wanaona like as long as wewe ni mother hakuna kitu unaweza achieve in this life. But mi nilikuwa nataka kuonyesha mayouth wenzangu, mademu wenzangu wenye tuko hapa ghetto, tunaweza kuwa tumejifungua ya, but at the end of the day au watu hii walikam, hatuwezi watupa, tunawaimpress, tunawapea ile love na pia tuna work hard. Juu kama mimi naweza sema that mtu wangu alifanya nika work more harder kufika mahali niko.
Oh. Wow.
Juu nilikuwa naona that niko na mtoi hapa, lazima nijitume, lazima nimpe life fiti. So for me naweza sema alichangia in one way or another mimi kujituma zaidi in life. Na pia nilikuwa nataka kuonyesha mayouth wenzangu hapa, tumepata watu, si kumaanisha ati life yetu imeishia hapo, si kumaanisha that hatuwezi achieve kenye tulikuwa tunataka in life.
Wow. Imeisha hivyo ya.
Mistakes zi come, zi happen. Hakuna mtu amekingi mistake in life. Sisi wote kama binadamu we always make mistake in life, lakini cha muhimu ni we learn, we correct, na at the end of the day you work towards what you wanted to achieve or what you were to become. Yeah.
Yep, so kama wewe ni msichana pale nje na umepata ujauzito wa haraka ama I don't know how we call it, is it early pregnancies? Siku hizi
Yeah, but saa zingine si hali juu kama mi si mtoto hivyo.
ulipata ukiwa na age ngapi?
Nilipata nikiwa
Ah, usiseme. Watu wanaanza kupiga mahesabu na staki. Watu wanaanza kupiga ma calculations.
but high school nilimaliza 2016.
Umemaliza high school 2016.
Yeah.
Again, back in the studio. Back in the studio. 2016 ulikuwa wapi?
2016 class 8.
Mwanzo njoo hapa njoo kwa microphone wasalimie. Because wewe pia ni baby girl na leo tuna celebrate sana ma baby girls. Waambie jina lako alafu waambie 2016 ulikuwa wapi?
Muhali gani? Majina yangu ni mi naitwa Masi Mwanzia. 2016 ilikuwa class 8.
2016 kwa class 8.
Yes.
Naambia shikamo. Marahaba. Yeah, so unaona, so these are the kind of people ambao pia tuna target sana.
Yeah.
Maanake for example Mwanzia hapa hivi akisikia ni mjamzito atapanic sana.
Yeah. Yeah, true.
Atapanic sana.
Yeah.
Like, mimi ni mjamzito. Hiyo ndio ambayo itafanya sikia Ben venye anasema. Anasema si unaruka na ndio vijana ambao pia hao ndio wanaruka ujauzito, si ndio?
Hao ndio wanaruka. Hao ndio wanaruka. Kaa yangu ilirukwa, so ilirukwa na mtu kae.
Oh.
Lakini usiruke ya mtu.
But then we was having a conversation na Ben.
Yeah.
Ben ni producer wetu mkali sana hapa Bahari. Yeah, so Ben anasema yeah, in case itokee Anaruka.
Yeah. Yeah.
We have such kind of men.
True, they are.
Si kitu kizuri, si ndio?
Si kizuri.
What do you tell them watu kama ambao akina Ben ambao akisikia dem ni mjamzito anajitenga, anamblock kila mahali?
For me naweza sema ya we chali ukuwa ready kupata mtoi. Pia mi dem sikuwa ready kupata mtoi. So ukisharuka unataka that si wote hatukuwa prepared na matokeo ilishakuja. Tuseme for example umepata accident sahii, hautakataa that umepata accident na utaendelea kufanya nini? Utaendelea kuheal hizo vidonda zako venye utarecover urudi back to normal. So kama imekuja kama accident, usi accept that ati uruke atuseme ah, hii ajali sitaki. Huyo mtoi atakam na atakam na baraka. Juu ukiniruka mimi kama dem, tunapaswa kusaidiana sisi wawili. So una expect mi nitasaidiwa na nani?
Sure.
At the end of the day mtoi pia ata lack something in life.
Kabisa.
So unaona wewe chali unaruka, unaenda huko nje, unaenda unajifurahisha, unajibamba that life yako iko fiti, hauna stress, hauna responsibilities. But kuna mtu wako uliacha mahali, kuna damu yako uliacha mahali, hiyo ita change. Ukuwe either uliruka ulienda ama nini, hiyo itawai change. Na maybe in one way or another itaku on your life. Utadhaningi that na work hard na work hard lakini si succeed in life. Kwa nini? Unadhani maybe ni kumekauka, kila mahali kumekauka.
Kumbe ni ile mesi yako.
Kumbe ni ile mesi yako yenye uliacha huko nje. Alafu sisi madem tukishajituma, nile mtu hii niko fiti, life yangu iko fiti, msee akiniona hapa nje anaona huyu dem ameweza. Nimetafuta do yangu, nime work hard juu ya huyu mtoi hadi nikaweza kuweka biashara yangu, nika achieve life yangu. Ndio sasa unajirudisha kufanya nini? Area ungeenda the first time, tungeng'ang'ana tukiwa wawili, maybe ningekuwa bigger than where I am. So mi na advice maboy kama hao, hakuna haja ya kuepa.
Very true.
Kama ni accident ulichangia, so kama ulichangia tuendelee kuheal nayo, tukiendelea kumake in life.
Ben yeye husema kwamba mtoto akifika 18 atamtafuta. Ben ni mkora. Muadvise vizuri Ben, because Ben husema kwamba mtoto akifika miaka 18 atamtafuta yeye mwenyewe.
For me
Kwa hivyo anasema aende sakalele kama baba.
Utamtafuta.
Atamtafuta babake akifika 18.
Lakini yeah, mtu huyu anaweza maybe muulizia, but si ati ni watoto wote kutafuta.
Yep.
Wewe ulizia tu watake kujua. Mimi kama mimi niliulizianga tu nitake kujua, sikuulizia ati ndio ati nikuchukue ni kuimpress. Juu unajua huku create hiyo bond na huyo mtoi from day one. Juu hapa tunaongea reality.
Kabisa.
Kuna realities of life. Au ku create hiyo bond na mimi nikiwa mtoto.
Yeah.
Nimegrow all that long hadi nikakuja kufikisha hizo miaka zote au kuwa then ati nimekuja nimekutafuta nikujue, then una expect that. Na sahii hata si wengi wanatafuta by the reality ni wengi hawatafuti. Juu unakuja unapata hapa nje utapatana na maybe mse mwenye maybe atadate mamako, akuwe maybe father figure wako, una get all what you want in life. Na hata kama wako akishajua ya umejua, but hiyo bond haiko. Hauwezi force love mali haiko.
Kabisa.
Au kucreate hiyo love since nikiwa mdogo. So huwezi kuja uforce hiyo love sahi nikiwa 18 years. So hata ukimtafuta ama yeye akutafute haitakuwa the same na kama venye ingekuwa tukigrow pamoja.
Wow.
Yeah.
Hiyo that said and done. Kwa hivyo watu ambao pale nje mko na tabia ya kurukaruka ujauzito, dima ushasikia yuko na mimba ama ni mjamzito tayari, wasema si wewe.
Yeah. Yeah.
Mwanzo unaanza kusema sijui tulipatana sijui date fulani, hizo data zingiliani, such kind of thing ni kitu ambacho si kizuri, si ndio?
True. Si kizuri kabisa.
Yeah. Also to the young ladies pia inabidi sometimes pia akina Mwanzia pia mtulie. Sisi akina Hakika tukiwatongoza sometimes kataa tu, yani kataa tu, manake utapatana na Ben katika maisha alafu atakutoka, si ndio?
Kwa nini mnatutongoza? Ndio tukatae?
Ni nature.
Ben anasema ni nature.
Sasa badala ya sisi tukatae, si nyinyi mjifunge basi mwache kutukatia.
But Ben anasema ni nature.
Mkae tu na huko, hakuna story za nature. Pia mtoi, kwani mtoi akikuja si nature?
Mmesikia?
But before hata akuje huyo mtoi, si unajua anakuja.
Mimi najuaje kama anakuja?
Njoo hapa kwa mic uulizie maswali Ben.
Akuje tu anijibu. Juu mimi kama itakuwa imekuja kama my mistake, si kumaanisha nilikuwa najua anakuja.
True.
Tunaweza fanya sai sasa hapa tunaongea life to life.
Yeah.
Naweza tumia all the protections zenye ziko kwa hii dunia, but hazikuangi 100% sure.
Yeah.
Naweza tumia but nipate huyo mtoto. Naweza kuwa nimedate nawe for long. Juu kama mi najitumianga tu kama example, si ati kujianika kama nini. Naweza nilidate mtu 4 years.
Okay, dakika moja, we are getting back in a moment. Manake story inakuwa mwecheche sana. In a moment.
Tutakuwa tunaangalia story ya Furaha Charo imekaje 4 years.
Yeah, 4 years.
Ni mbaya.
Jamaa, leo nimpata barafu kwenye thamosi ya chai.
Wewe wacha zako wewe. Mimi nimeona watu wakisketi hapo Digo Road.
Mimi kwangu nguo zimeganda kwenye kamba.
Stori za baridi ni nyingi, lakini suluhisho ni moja pekee.
Hili ndo joto la kikweli.
Na kila tama utakalolipiga la chai hii yenye cream rigirigi, basi yakupa joto kutoka ndani.
Nasikia vizuri, mwili wangu wote sasa unahisi joto.
Angalau
Chai kweli ina Dairy Best, rich and creamy goodness, Kenya's natural cold fighter.
Chai kweli ina Brookside Dairy Best.
Tuwarako timino kaheri tuwarako ilumera tuwarako richana na mimi we tuwarako tuwarako richana na mimi we tuwarako tuwarako richana na mimi we tuwarako. Hebu sikiza sikiza, mtu takasinya uoza ni sinya here kironda cha usoni yani uzani sinya here kironda cha haki samba waniricha ukiamba kunenzi kinona ni feki ukinihenda ex aye kanoka tuwe tuwe nikani bai we.